Mama Trump, mbona muda mwingi sasa hivi unakuwa uko busy tu na simu?
Abe mume wangu.
Umebadilika tofauti na zamani, tatizo nini?
Samahani mume wangu, ngoja nikaangalia wale jikoni kama umeiva.
Sasa sikiliza, kafanye haraka huko jikoni, maana leo nasikia njaa sana. Sawa?
Sawa mume wangu, usijali. Kushiba hata Nakupenda mume wangu.
Fanya haraka, fanya haraka. Huyu mwanamke siku hizi amekuwa busy sana. Sijajua huwa anachati na kina nani sasa. Ngoja niangalie simu yake nijue nini kinaendelea. Mama Trump, haya njoo.
Abe mume wangu. Kuna nini tena mume wangu?
Nasema njoo, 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 njoo.
Naibua chakula mara moja nakuja.
Sitaki chakula chako, nasema njoo, nakuhitaji wewe, njoo haraka. Njoo.
Kwa nini tena mume wangu?
Sasa nisikilize. Kila siku nakwambia unakuwa uko busy na simu. Umebadilika sana wewe. Haya, hebu unaweza ukaniambia huyu uliokuwa na chat naye hapa kwenye simu, tena unamsifia kwamba ana uume mkubwa kuliko wa kwangu. Ni nani?
Sikia nikwambie mume wangu, nakwambia ukweli. Ukweli pale ofisini madada wengi walikuwa wakimsifia Robert kuwa ana ume mkubwa sana. Nami nikashawishika kumuona japo mara moja tu. Nitaka tu nione huo ume mkubwa unafananaje basi.
Nisikilize. Kwa hiyo wewe unapenda kwenda kuangalia uume wa mwanaume mwingine? Eh? Unawezaje kwenda kuona uume wa mwanaume mwingine?
Nilitaka kuona tu mume wangu.
Unataka kuona? Hiyo imekuwa ni mbuga ya wanyama. Kwamba sasa unakwenda kumwangalia tembo kwa mara ya kwanza. Unaweza?
Niliona tena tukiwa ndani ya gari yake na nilinyonya mara moja tu tukaachana. Wala tukufanya chochote, wala tukufanya mapenzi.
Sasa nisikilize mke wangu. Unawezaje ukanyonya uume wa mtu alafu wakati huo akiwa amevua, alafu usiniambie mkifanya mapenzi? Huo ni uongo.
Hatukufanya mapenzi.
Huo ni uongo.
Ndani ya gari kabisa tukafanya
Nisikilize.